Wabunge ambao wanaegemea mrengo wa naibu wa rais William Ruto sasa wameanzisha mchakato wa kunyima vyama walivyochaguliwa navyo fedha na kuhamisha michango yao ya kila mwezi katika hazina mpya wanayoianzisha ijulikanayo kama Kazi ni Kazi. Aidha, katika barua walioandikia karani wabunge hao wasiopungua 140 wanataka makato yaanze mwezi ujao, na Kennedy Mureithi anatupasha zaidi.
Kwa zaidi ya saa 7 Jumatatu, naibu wa rais William Ruto na wabunge wanaoegemea upande wake waliketi kitako katika mkutano ulioandaliwa katika makao yake makuu kujadili mwafaka wa vuguvugu lao la Hustler, huku pia wakitafuta mwelekeo bungeni, hasa bunge likitarajiwa kurejea vikao vyake hapo kesho. Kati ya masuala yaliyojadiliwa katika mkutano huo ni usalama wa naibu wa rais na wabunge wenye usemi wanaoegemea upande wake, mwelekeo wa mchakato wa BBI ambao sasa u mikononi mwa wawakilishi wadi, umoja wa vuguvugu lao haswa wakati huu wanadai serikali imeongeza makali ya kupambana nao, na jinsi ya kutumia idadi yao bungeni kupambana na baadhi ya sera za serikali bungeni. Kwa mujibu wao, idadi ya wabunge wanaowaunga mkono kwa sasa ni 162.
As a caucus, we agreed to focus our energies in championing of pro-people bills.
In this country, so many people for so long are used to a top-down approach. We realize the agony of them trying to get used to a bottoms-up approach.
We remain, as a group, we remain committed and focused on the people's needs, and these include the revival of the economy.
Duru zinatuarifu kuwa swala la kusimamisha makato yao kwa vyama vya kisiasa walivyoingia navyo bungeni lilijadiliwa kwa mapana na marefu, huku ikikubaliwa kuwa kuanzia mwezi ujao wabunge hao wataanzisha hazina ijulikanayo kama Kazi ni Kazi Welfare Group, ambapo fedha wanazokatwa kila mwezi za kwenda kwa vyama vya kisiasa zitaelekezwa katika hazina hiyo. Kwa mujibu wa baadhi ya barua ambazo NTV imeona, kati ya shilingi 10,000 zinazopelekwa kwa vyama vya kisiasa, shilingi 9,950 zitaenda katika hazina hiyo ya Kazi ni Kazi na shilingi 50 pekee zipelekwe katika chama. Aidha, wengi wao ambao ni wa chama cha Jubilee wanashikilia kuwa chama hicho hakipo tena, hakishughulikii maslahi yao ipasavyo.
It is time to place the issues that affect the people at the bottom pyramid of our country on the table and make sure we come up with policies and come up with legislation that will help improve this lot of people who are the majority in the country.
Mkutano huo pia ulishikilia wakati wa kuandaa kura ya maamuzi si sasa, huku wakikosoa mikakati iliyowekwa hadi sasa katika azimio la kuipitisha. Lakini licha ya kudai hayo, wanasisitiza ingekuwa bora iwapo wangepata fursa ya kuwa na referenda ya maswali anuai ili Wakenya wafanye uamuzi wao.
So we are telling our competitors and those who are pushing the BBI agenda that if it is in the interest of the people of Kenya, in your opinion, why do you want to use intimidation? Why do you want to blackmail people? Why do you want to use force? Why do you want to detain people? Why do you want to bribe the MCAs? Why do you want to use state organs?
We also demand that the Inspector General of Police takes charge and ensures that all officers deployed at political meetings, rallies, by elections, and indeed all other electoral events are in official uniform and have their service numbers and names prominently displayed on their badges.
Licha ya madai dhidi ya maisha yao kutothibitishwa, kuna wale ambao wanahisi kana kwamba vyombo vya usalama vinawatenga kila kukicha na maisha ya naibu wa rais yamo mashakani. Kennedy Mureithi, NTV katika makao makuu ya naibu wa rais.